Mtazamaji wa TBC1, kama unavyoona hapo kimeshaanza. Vijana wa timu ya taifa ya Tanzania wanafanya kazi nzuri kweli kweli. Haya, hebu tuone mambo yatakuwa namna gani. Natakiwa tushinde mechi hii angalau tuondoke na pointi 3. Basi tuwe sawa na Nigeria ambao walishinda mechi ya kwanza. Haya. Nigeria ina pointi 3, Misri ina pointi 3. Misri ndio inaongoza kundi hili, ikifuatiwa na Nigeria yenye pointi 3, lakini bila shaka Tanzania itakuwa inaburuza mkia wakati Chad wenyewe wanashika nafasi ya 3. Haya, mpira unakwenda kucheza sasa kuelekea lango la timu ya taifa ya Tanzania. Anakwenda kucheza nani huyu? Ni Moses Simon. Jezi nambari 17 kule ni Ernest, anajaribu kuomba huo mpira. Haya, hebu tuangalie mambo yatakuwa vipi kwenye mlango. Huyo ndio Sunday Oliseh. Nakumbuka goli lake kwenye kombe la dunia dhidi ya Hispania. Hatari kweli kweli kijana huyu.
Hatari, alikuwa enzi zake hatari sana.
Haya. Kwa hiyo tuangalie Batezi ameshapanga ukuta. 1 2 3, anagongeana pale, anaingia kwenye mlango kule, piga shuti moja kule, namna gani mpira unatoka nje. Mwalimu vipi? Walianziana lakini wakashindwa pengine kufunga goli.
Ni kitu ambacho Watanzania tunatakiwa tuwe makini zaidi kwenye eneo letu, sababu hizi faul ambazo tunasababisha juu ya 18 inaweza kutuletea madhara kwa kweli.
Haya, Himid Mao anacheza katikati hapa. Mudathir anaingiza pasi moja nzuri ya kupenyeza huku. Wingi ya kulia sasa anakuja kucheza Shomari Kapombe, anamwekea pembeni huku. Nani ni Thomas Ulimwengu, pasi moja nzuri lakini mpira unaguswa. Mbwana Samatta anamwanzia haraka haraka Thomas Ulimwengu. Ulimwengu anachaji pale namna gani itakuwa nini, mpira hujatoka. Anapiga mpira moja mrefu Thomas Ulimwengu na Mbwana Samatta anacheza timu ya TP Mazembe Inglabe. Wako vizuri kweli kweli vijana wale. Nyota wote wa Afrika unavyojua wewe wananunua. Haya. Mimi nafikiri na Tanzania tungeruhusu hiyo. Mwalimu.
Ni vizuri kuacha wazi mpira uchezwe na mwenye kununuliwa anunuliwe.
Manake wa Kongo wale wananunua wachezaji wote nyota wanaotamba barani Afrika. Haya, Mazambi anacheza pale nani huyu? Na anajaribu kulalamika. Yuko pale Himid Mao anazuia ile isichezwe haraka haraka. Ndio inavyotakiwa namna hiyo. Alikuwa amefanya kazi nzuri kweli kweli pale Mudathir Yahya. Haya, hizi nafasi hizi mwalimu alisema ni mbaya kweli kweli. Mpira uliokufa wa pili huo sasa anapata Nigeria upande huu wa kulia. Anakwenda kucheza vizuri sasa huo mpira 1 2 3. Hebu tuangalie. Anaingiza mpira moja mrefu huku, bila shaka hiyo ni chakule goalkeeper Batezi anaachia lakini anadaka counter sasa haraka haraka. Haya, Mbwana anageresha, anamgusisha mtu. Namna gani Mbwana Samatta anatoa mpira huo. Alikuwa na nafasi ya kukimbia pale Mbwana Samatta, lakini ile counter attack yake au shambulizi la kushitukiza likazuiliwa hapa. Mwalimu, ile ilikuwa nafasi ya kukimbiza.
Lakini alikuwa katika wakati mzuri sana. Unajua Mbwana Samatta wao naamini wana ulinzi maalum, wanamwangalia kila anapokuwepo. Kwa hiyo hawampi nafasi ya kuwa huru kuanzisha mashambulizi.
Haya, mpira anacheza nyuma kule pembeni kule anakwenda kucheza huyu ni Kenneth. Anatuliza jezi namba 18. Shombe shombe hivi anapiga mpira mmoja mrefu huku. Nigeria wamevaa jezi zao nyeupe. Wao wanavaga blue hao. Leo naona wamepiga uzi mweupe.
Nyeupe na kijani.
Nyeupe na kijani. Haya. Anakwenda vizuri pembeni huko anageresha Ahmed Musa. Namna gani hapa? Wanang'ang'ana kweli kweli. Huyu kijana huyu Mudathir Yahya sijui kama atamaliza bila kadi. Angalau ya manjano, lakini anakaba vizuri kweli kweli. Ndio maana mwalimu kampa nafasi.
Anafanya kazi yake na hakuna namna, lazima ukabe kwa nguvu, kwa sababu ukiwapa uhuru hapo katikati wamiliki mpira ni inaweza ikawa na madhara zaidi.
Haya, Nigeria wanacheza nyuma huku, kumba kumba kakumba mtu. Pasi moja nzuri huku. Mrisho Ngasa anajaribu kutamani huo mpira. Goalkeeper anapiga mpira moja huku. Namna gani angecheza mpira ukagonga mtu ungeingia goli moja kwa moja. Haya, anang'ang'ana pale vizuri nani? Faridi Musa huyo. Mudathir Yahya amemgongesha mtu, mpira umetoka na kwenda kucheza huku sasa ni Shomari Kapombe. Kuna combination ya vijana wanaocheza timu ya Azam hapa. Naiona inafanya kazi Mudathir Yahya na Shomari Kapombe.
Kati ya Mudathiri na wanafanya vizuri pale kati.
Na Himid Mao. Ni vizuri kweli kweli. Tumeona Hispania, timu ya taifa ya Hispania ilibeba kombe la dunia ile, ilijaza mastaa wote wa timu ya Barcelona.
Mara nyingine ukipata watu wanaocheza pamoja kwenye klabu na wako vizuri, ni vyema kuwatumia vizuri, kama Kevin ndani anavyocheza na Arubu, ni watu ambao wamezoeana muda mrefu, kwa hiyo inasaidia.
Haya, kona hiyo anakwenda kucheza kona ile, anaingiza kona moja nzuri huku, namna gani anacheza vizuri goalkeeper na upanchi huo mpira. Haya, nafasi nzuri sasa, anakwenda kukimbiza kule, lakini anapewa kapewa msuli ule, bega lile, anashindwa kucheza huo mpira. Nigeria wanajua kulinda sana hizi mashambulizi ya kushitukiza. Shomari Kapombe, Kapombe 1 2 3, pembeni huku Mudathiri, huyu ni Mrisho, Mrisho Ngasa anamgongesha mtu, anaanguka chini, refari anapeta. Pembeni huku sasa anajaribu kwenda pembeni huku, anajipasia huku, anaingiza kule, nafasi nzuri, apiga cross, goalkeeper anakaa imara, anadaka huo mpira. Alikuwa anafukuza mtu, anamfuata mwalimu. Ukabaji ule kweli unafaa kwa kipindi hicho.
Ilikuwa ni shambulio hatari sana. Unajua Nigeria wameanza kwa kasi kipindi, naamini wana mpango wa kupata kitu fulani. Sasa lazima tuwe makini zaidi yani.
Haya, nafasi moja nzuri, pasi moja ya kuzungusha huku pembeni, anakuja kutafuta Thomas Ulimwengu. Ulimwengu anagongesha mtu kona hiyo. Nigeria wamebadilika kweli kweli kipindi cha pili. Nafikiri wanataka kuondoka na ushindi.
Mpira umeanza kwa kasi.
Kitu ambacho hatukiombee kitokee kwenye uwanja huu wa Taifa jijini Dar es Salaam. Tukifungwa inabidi tuhame uwanja.
Hatuwezi kufungwa na wachezaji wetu wako makini, kwa sababu pamoja kwamba Nigeria imeanza kwa kasi, lakini bado wachezaji wa Tanzania wako makini na wao hawajaacha kuwashambulia pia.
Haya, hebu nafasi nzuri anacheza Himid Mao kona hiyo. Nikwambia namfahamu tangu akiwa na timu ya Himid Mao anaingiza mpira moja kona ile, lakini namna gani pale anashindwa kucheza Thomas Ulimwengu. Wanaosha vijana hawa timu ya Nigeria, bado mpira unachezwa pale, cheza kwa kichwa. Anakwenda sasa Mbwana Ali Samatta, anatuliza, anataka kumpita mtu, anaingia sasa Mbwana, Mbwana, Mbwana namna gani anamgongesha mtu, anazunguka Mbwana, anaingiza pasi moja ile, lakini anagongesha mtu. Kuna mtu yuko chini huku, msuli umembana huku. Haya, anamzuia refari, anasema weka mpira hapo. Refari anakwenda kumwangalia nani msuli ule. Kwa hiyo nitakwambia ni nani. Haya, wanaitwa watu wa huduma ya kwanza. Nadir Haroub Cannavaro, nahodha wa timu.
Arubu
Mwalimu, pengo hilo.
kaumia, lakini sio maana yake anatoka, anaweza kaendelea,
Tuombee kwamba maumivu yale asishikwe na msuli, kwa sababu ukishikwa na msuli hatari kweli kweli, inabidi ukapumzike.
asitoke, yao ya wastani.
Haya, nafikiri alikuwa anajaribu kuzuia shambulizi au kapigwa nini kiwiko.
Inaonekana mkononi ndio kapata tatizo.
Anajaribu kuonyesha, anamwambia refari, mtu kanipiga kiwiko. Hebu tuangalie picha zile za marudio hapa tuone ilikuwa namna gani, lakini sasa ndo picha zenyewe haziamui kama ni itolewe kadi au vipi.
Naam, inasaidia tu kwa kumbukumbu
Haya. Na sisi hapa labda hata goal line technology hatuna, uamuzi ule kwamba mpira umevuka. Kwa hiyo bado kwa kweli bado tuko nyuma kweli kweli bara la Afrika.
au haujavuka. Bado ni changamoto, lakini na itafika, kwa sababu FIFA wamekuwa wakihakikisha kitu chochote ambacho kinafanyika lazima kifanyike kote.
Haya. Na ile magic spray bado hatujaiona kwa marefari.
Inatumika sasa hivi.
Inatumika sasa hivi.
Inatumika hata hapa kwetu inatumika sasa hivi.
Kwa hiyo ile wanasema imeondoa sana ubishi hasa kwenye mstari wa kujipanga. Haya, anakwenda kucheza sasa pembeni kule, anajaribu kuangalia, anapenyeza mpira moja mzuri. Namna gani vijana wetu hao wanajikaba wenyewe. Pembeni kule sasa anakwenda kutafuta Haji. Pasi moja nzuri. Anakwenda kucheza hasa Mrisho Ngasa, Mrisho na mbio zake, Mrisho anataka kuingia, Mrisho pasi moja nzuri pembeni kule. Anaiomba hiyo kama ni kaotea mtu, anaingiza cross moja nzuri huku, lakini goalkeeper anakaa imara, anacheza kwa ngumi. Goalkeeper huyu Vincent Enyeama yuko hapa.
Amepata tatizo la kufiwa.
Ndio nafuu yetu hiyo. Lakini sasa tumeshindwa vile vile kumfunga goalkeeper namba 2 hapa.
Bado mechi inaendelea, naamini mimi tutapata goli.
Haya, alikwenda kucheza huo mpira, kulikuwa na beki. Bila shaka Thomas Ulimwengu alikuwa na uwani huo mpira. Haji Mwinyi anarusha mpira mmoja mzuri kwenye mlango huku, beki yule anacheza anaondosha vizuri kweli kweli. Mpira unapigwa mbele huku sasa.
Wingi ya kulia anajaribu kutuliza. Haya, anajaribu kupenya lakini anapewa nini? Kadi ya manjano. Atakuwa Kelvin Yondani yule, kama sikosei. Ngoja tuone picha zetu.
Kevin Yondani.
Kelvin Yondani kama kawaida yake anasema bora mpira uende wewe ubaki. Haya, kwa sababu ilikuwa ni nafasi nzuri, angekimbia peke yake kwenye eneo la hatari.
Ilikuwa ni counter attack, kwa hiyo ni hatari zaidi yani.
Ndio hiyo alicheza vizuri kweli kweli, akapewa mtu paja pale, anaenda chini. Kelvin Yondani huyo wenyewe wanamuita waziri wa ulinzi. Labda mwalimu, tutegemee nini?
Tutegemee, mimi bado na matumaini kwa sababu bado vijana wetu wanacheza kwa kujituma na mechi ipo kama tulivyoitegemea, kwa sababu mechi hizi hakuna mtu anayekuja kiwepesi. Kwa unategemea tutaendelea kujiimarisha na benchi la ufundi linaona nini cha kufanya. Hii kasi ya dakika 5 ya Nigeria itakaa, itadhibitiwa na itapungua tu.
Haya, mpira unakuja pembeni, ukacheza kwa kichwa hapa vizuri. Shomari Kapombe yule anakwenda kung'ang'ana katikati pale, namna gani Himid Mao anachelewa. Namna gani mpira unacheza kwa pembeni huku, bila shaka umetoka, anakwenda kurusha. Mbwana Samatta naona sasa amekuja wingi wa kulia huku. Mpira unacheza vizuri, anafinya mtu pasi moja 1-2 vizuri kabisa vijana wa Tanzania, anaupisha huo mpira namna gani Himid Mao. Anaokanyaga, anacheza pasi moja kisigino, anataka kuingia kwenye eneo kule hatari kwenye mlango huku, namna gani? Alikuwa amepata nafasi moja nzuri kijana wa Nigeria huyu. Bila shaka alikuwa ni Emmanuel, akapiga mpira ule kutoka nje. Pembeni kule sasa anakwenda kucheza Haji. Haji anakwenda, Haji anakwenda sasa. Hiyo ndio ilikuwa nafasi ya timu ya taifa ya Nigeria. Piga shuti ile. Haya. Haya, Mbwana anageuka. Cheza pasi moja nzuri nyuma huku. Pembeni anacheza kwa kichwa. Katikati pale anacheza vizuri sana huyu kijana ni Himid Mao. Pembeni kule Haji Mwinyi. Haji anamwekea pale vizuri sasa ni Mrisho Ngassa. Mrisho anajaribu kutaka kupenya pale. Namna gani anakwenda anaingiza pasi moja nzuri, anakwenda kucheza pale Thomas Ulimwengu, lakini goalkeeper anakaa imara na kucheza huo mpira. Cross zile nyepesi sana.
Cross nyepesi kwa sababu zinaonekana, zina maandalizi yanakuwa makubwa sana. Sasa kipa anaziona mapema na huyu kipa ni mrefu, anafanya kazi yake vizuri.
Kwa hiyo labda pengine ongeza kucheza cross za chini kwa chini, ya chini chini, ambayo mtu akigusa moja kwa moja anaweza akajifunga, badala ya cross za juu ambazo goalkeeper anazidaka kwa urahisi.
Anazida kwa urahisi yani.
Haya, alikuwa kucheza pale Thomas Ulimwengu, namna gani anakosea, anacheza vijana wa Nigeria vizuri hapa. Huyu ni Ekong. Pembeni kule anakwenda kucheza huyu ni Solomon. Haya, mpira anacheza, haya anakwenda vizuri sasa Thomas Ulimwengu ana pasi moja nzuri, anakwenda pale anampasia nafasi nzuri. Oh, namna gani pale? He. Ilikuwa nafasi nzuri kweli kweli Tanzania kufunga bao hapa. Namna gani goalkeeper na beki wale wamecheza vizuri kweli kweli kuzuia kufunga ile goli. Haya, anajipasia moja lakini anazuia, referee anasema wewe umejigongesha mwenyewe. He, alikuwa anataka kupiga mtu chenga ile kumzunguka Faridi yule. Charles Boniface Mkwasa anauliza, anasema vipi hapo? Pasi moja nzuri kwa goalkeeper, anacheza vizuri Batezi. Batezi pembeni huku anakuja kumtafuta Shomari. Shomari anatulia, pasi moja nzuri. Namna gani kuna mtu yuko chini, referee anakwenda kumwangalia. Faridi anataka kufanya vitu vya Ronaldo pale lakini akazuiliwa. Mwalimu,
Hawakumpa nafasi kwa kweli.
wewe kijana huyu ni balaa kweli kweli, jezi nambari 9 mgongoni. Hiyo jezi anavaaga Boko. Boko anavaa namba 19.
19.
Haya. Hiyo ndio ilikuwa nafasi hiyo. Akaangalia vizuri. Lakini akashindwa kupenya. Haya. Bado kuna mtu yuko chini. Mwalimu, kwa dakika hizi ambazo tunaziona mpaka sasa hivi, labda Tanzania wafanye nini ili kuhakikisha pengine wanafunga goli?
Aliongeza bidii kwa sababu dakika moja iliyopita tumekosa nafasi ambayo kama mpataji mpira angekuwa mwepesi, angefanya haraka maamuzi yake, pengine sasa hivi tungekuwa tunaongea lugha nyingine yani.
Ni kitu gani alikuwa anafikiria? Kwa sababu naona ametuliza mara mbili tatu badala ya kupiga ule mpira uende golini.
Ndio kitu ambacho hakieleweki kwa kweli, labda akasubiri yani, akasubiri da.
Kwa sababu ametuliza akasubiri watu wakabe.
Kama angeunganisha tu kama one touch ilivyofika na ange place, kwa sababu kipa alishakuwa upande wa pili yani. Tulikuwa tunaandika goli.
Kwa hiyo anatukumbusha wafungaji wale akina Golden Boy. Haya, anaingia nani? Jezi nambari 8 mgongoni. Takwambia ni nani? Takwambia ni nani ametoka sasa. Bila shaka Faridi Musa yule. Mudathiri Yahya. Haya, Nigeria wanaingiza mtu mwingine jezi nambari 14. Anaingia ndani jezi nambari 14 pale. Amechukua nafasi ya mtu. Referee kutoka Rwanda yule bila shaka. Mkali kweli kweli, hataki mchezo, anadunda mpira. Haya, hicho ndio kikundi gani hicho? Ile Taifa Stars? Maana kuna kikundi cha Shangilia Taifa Stars. Hao ni wale wale watu wa Simba Ukawa wale wa kucheza cheza.
Sina hakika ni kundi gani, lakini nafikiri kwa namna wanavyocheza wanafanania na Simba Ukawa.
Kuna watu wanacheza mwanzo mwisho, hawapumziki.
Mwanzo mwisho wao hata half time wanacheza.
Hata half time wao ni kushangilia.
Lakini ni kitu kizuri, ni sehemu kubwa ya na uwajibikaji wa mashabiki kwa kweli, wanahitaji kuisupport timu muda wote wa mchezo.
Ni burudani. Haya, anakwenda kucheza Himid Mao pembeni kule sasa, namna gani pasi moja fyongo ile. Hizi pasi hizi.
Unapoteza mpira tunapoteza,
Mwalimu, kawaida kwenye uchezaji wa mpira kwamba mchezaji unatakiwa uikute pasi, sio pasi ikukute wewe.
ukutane nayo yani, mpira unakuja na wewe uende, amesubiri pasi
Sasa naona yule Haji ni mafunzo ya chini kabisa hayo. Anasubiri pasi mpira umfikie, kana kwamba hakuna mtu mwingine katikati. Namna gani vijana hawa?
subiri pasi kwa kweli.
Pasi inatakiwa wewe ndio uifuate.
Ukutane na mpira njiani yani. Unakuja na wewe unakwenda.
Haya. Mpira unarusha huko, anacheza kwa kichwa pale ni Thomas Ulimwengu. Mpira unatolewa. Thomas Ulimwengu bado kama ulivyosema nafikiri wanakaba kweli kweli. Hajaonyesha yale madhara yao.
Na wanawabana, lakini hata hivyo wanafanya kazi kwa kweli, kazi yao inaonekana.
Haya, Haji anacheza vizuri. Timu ya taifa ya Tanzania ilikwenda kupiga kambi kule Uturuki. Tukacheza na timu ya taifa ya Libya tukapigwa nafikiri ilikuwa magoli mawili yale.
2-1.
2-1. Haya, mpira mmoja mrefu huku pembeni huko anakuja kutafuta Mbwana Samatta, anaruka kwa kichwa. Namna gani anageuka Mbwana? 1 2 3. Haya, pasi moja nzuri hiyo. Anageuka vizuri. Anacheza pasi moja nzuri katikati hapa Himid Mao, pembeni kule sasa. Safari hajasubiria huo mpira. Pembeni kule Haji anaingiza cross moja nzuri, namna gani?
Okay.
Ilikuwa nafasi moja nzuri, mpira uliingizwa sebleni. Akashindwa kucheza pale Thomas Ulimwengu mwalimu.
Thomas Ulimwengu yule, Thomas Ulimwengu haifa. Walimbana lakini hakupata nafasi ya moja kwa moja.
Kama unavyoiona hiyo. Mabeki hawa leo wanasema ni wanacheza na watu wawili tu. Mbwana Samatta, Thomas Ulimwengu.
Na Thomas Ulimwengu wanawaunganisha.
Sasa hiyo ingekuwa ni nafasi kwa wachezaji wengine kuitumia. Mwalimu.
Ilikuwa nafasi nzuri kwa watu wengine kutokana na ile concentration ya mabeki kwa Thomas na Samatta, mtu mwingine anaweza akapata nafasi akafunga.
Haya, anatengewa mpira, piga shuti moja namna gani, mpira wake nao unatoka nje. Nafasi moja hiyo kawaida kwenye eneo kama ile mwalimu tunachezaje? Huyu ndo mshauri wa ufundi huyo King Abdalla Kibadeni Mputa. Nafasi ile kwa Kibadeni ni goli bila shaka.
Sana sana sana. Pale anajuta
Kwanza pale ndo anaweza kumfinya akampiga chenga hata goalkeeper.
sana.
Haya, pembeni kule sasa anakwenda Nigeria, anakwenda kucheza kule ni nani huyu? Ni Lukmani. Anaingiza mpira mmoja mzuri huku, anadundushia mtu. Pembeni huku wingi kushoto sasa Shomari Kapombe anacheza ule mpira. Anakwenda kucheza sasa, huyu ni Mbwana Samatta, pasi moja nzuri pembeni kule sasa na haya, safari hiyo. Safari pembeni, safari kwa nguvu. Pembeni kule anajaribu anapitisha pasi moja nzuri kwake Haji. Cross bomba hiyo, anatoa mpira ule nje. Mwalimu. Namna gani hiyo nafasi haitapatikana tena.
Tunakosa nafasi za wazi sana kwa kweli. Mrisho Ngassa yule anakosa nafasi nzuri, yani
Mrisho Ngassa kwa nini hakudundisha mpira chini?
hakuwa na sababu ya kupiga kichwa kweli. Kama angeunganisha kwa mguu hata kwa kifua ingekuwa ni goli.
Hata kwa kifua au ule mpira umgonge yeye ungeingia wavuni. Nafasi nzuri kweli kweli tunaipoteza. Mrisho Ngassa. Na muona kocha pale ameruka kwa hasira kweli kweli pale, Charles Boniface Mkwasa. Goalkeeper yule anakwenda kucheza ule mpira sasa ni Ikeme. Namna gani? Mpira unatolewa nje, ni wa kurusha sasa. Nilikuwa naiona kama ni goli ile mwalimu.
Kwa kweli ilionekana goli kabisa, ilikuwa ni goli, ilikuwa nafasi moja kati ya nafasi, yani hapa tuseme kwa kipindi cha pili tumepata nafasi mbili ambazo zilikuwa ni clear goal kabisa.
Za kufunga.
Sasa ukikosa wewe unaadhibiwa, mara nyingi inatokea sana kwenye mpira.
Ni madhara, unaweza kukosa mwenzako akipata nafasi moja anatumia yani.
Haya, anakwenda kucheza vizuri kule goalkeeper,
Lakini naamini pia itakuwa inajenga hamasa kwa wachezaji hao kuona kwamba inafikika, kunafikika kule.
kwamba Nigeria inaweza ikafungika.
Inafikika, yaani dalili za kufungika zipo sasa kubwa. Kwa hiyo ni kuongeza kasi tu.
Haya, mpira moja mrefu kwa anakuja kucheza pale Himid Mao. Himid Mao na Mbwana Samatta wanaingiliana pale, lakini mpira unakuja kuchezwa na Shomari Kapombe. Kapombe anajaribu kutulia pembeni huko, anamtafuta ni Mbwana. Ni nani? Mbwana Samatta cheza pasi moja nzuri kwake Shomari. Shomari anapenza pasi moja nzuri kweli kweli, mpira una namna gani control inapungua mguuni hapa. Haya, mpira haya ananyang'anya vizuri na pasi nzuri hiyo, mpenyezee mtu kule na haya anakwenda sasa Tomasi, namna gani pale?
Yes.
Nafasi nyingine hiyo tunashindwa kuitumia mwalimu. Goli la tatu ile tunakosa.
Kweli hapa Thomas Ulimwengu anakosa nafasi hii.
Thomas Ulimwengu. Yule bila shaka ni Haruna Chanongo alimpenyezea mpira ule. Haya, jezi nambari 8 ile aliyoingia hivi punde alipenyeza ule mpira vizuri kweli kweli. Haya, anakwenda sasa Nigeria. Piga shuti mpira ule, deflection hizi zinaleta magoli ya hatari kweli kweli.
Hizi ni hatari sana kwa kweli, kwa sababu kipa anakwenda kwenda huku.
Mpira utegemee unabadilika, unabadilisha uelekeo. Haya, kona hiyo sasa unaenda kucheza vijana wa timu ya taifa ya Nigeria. Nafasi tatu mimi naona za wazi kabisa.
Sana.
Tumeshindwa kuzitumia. Labda mwalimu amuingize Adebayo. Pengine anaweza akatumia hiyo nafasi.
Kwa sababu Adebayo ni finisher mzuri kwa kweli.
Yani haya ndo magoli yake.
Lakini naamini wao wenyewe benchi la ufundi wanaona na kuna kitu wanajadili yani.
Haya, anaingia nani? Boko. Hebu tuone. Mrisho Ngassa anakwenda bench. Anaingia jezi nambari 14 mgongoni. Haya, anaingiza kona moja nzuri hapa kwenye mlango huko, anacheza kwa kichwa ule mpira. Patezi anasema wacha mpira utoke. Anaenda kuanza vizuri sasa ni Batezi. Uwanja huko kwa kweli leo haujafurika watazamaji.
Hujafurika kiasi kile cha kujaza uwanja, lakini angalau watu wamekwenda kuangalia.
Alhamdulillah sio mbaya.
John Bocco yule kaingia.
John Bocco Adebayo, pengine nilisema hapa pengine mwalimu amuingize Adebayo anaweza akatufungia goli.
Kwa sababu tunahitaji mtu akumalizia hapa, inaonekana nafasi zinapatikana sasa.
Yule mpigaji wa pasi ile bila shaka ni yule kijana wa Simba yule, nani anaitwa yule? Ngoja nitaangalia jina lake hapa. Bila shaka anavaa jezi nambari 8, anacheza kwa uzuri kweli kweli. Piga shuti moja namna gani, mpira unatoka nje. Haya, goalkeeper anakwenda kucheza ule mpira. Anaingia tena mtu mwingine sasa, anatoka Ahmed Musa. Anatoka nani? Jezi nambari 12 mgongoni.
11.
Anatoka nambari, anaingia nambari 11, anatoka nambari 12.
Anaingia
Mimi namfuta hapa Ahmed Musa. Ameingia kijana huyu, nitakwambia ni nani?
Said Ndemla unasema Simba.
Ya Said Ndemla. Said Mohamed Ndemla.
Ndio.
Pasi ile alipiga vizuri mwalimu.
Pasi ilikuwa nzuri.
Na tunaita ni wenyewe wanaita telling pass.
Naam.
Mpira unapigiwa wewe, kazi yako ni kumalizia.
Nikumalizia.
Unawekwa kwenye njia, hutaki kufanya mambo mengi zaidi ya kufunga. Pembeni kule wingi wa kushoto, kijana aliyeingia hivi punde anageresha 1 2 3, anaingiza mpira moja huko kwenye mlango, cheza kwa kichwa pale, goalkeeper anakaa imara. Cannavaro alikwenda kuruka kichwa kwenye mgongo wa mtu. Mpira unaanza, Kelvin Yondani anatuliza. Kelvin anaingiza mpira mmoja mzuri kumbele sasa, anakwenda kucheza nani mbwana sana ni Thomas ni John Bocco Adebayo. Mtu mrefu ameshaingia sasa kwenye mlango, anafinywa kule, Boko anapitiliza. Mpira mmoja unapigwa huku vizuri, anacheza vizuri hapa. Haya, Himid Mao anamwekea Haji. Haji anacheza mpira, anabadilisha upepo huku sasa, wingi wa kulia sasa, anakwenda vizuri sasa Mbwana. Ana namna gani anagusa ule mpira unakuwa mrefu. Shomari Kapombe. Mpira huo ni goal kick. Mpira ni goal kick hapa.
Mchezo unachezwa kutoka uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Goalkeeper yule ni Ikeme, anakwenda kucheza huo mpira nyuma kule. Anapiga mpira moja mrefu mbele huku sasa. Haya, mpira mmoja unaingizwa pale, lakini pasi ile ananasa vizuri Ndemla, anaingiza pasi zake Ndemla hizi hatari, goalkeeper anacheza kwa kichwa huo mpira. Offside. Kuna mtu alishajenga kibanda kabla mpira huo hujapigwa na Said Ndemla.
Adebayo.
Adebayo. Adebayo anauliza vipi? Anaambia wewe pembeni huku. Mimi nafikiri angemuingiza pia Simon Msuva wakimbize Nigeria. Au unaonaje mwalimu?
Kwa sababu ya kasi yake,
Ameshafanya sabu mbili, kwa hiyo tunasubiri sabu ya tatu.
lakini
Nafikiria Msuva.
sababu mbili bado tumebakiza sababu moja
Tunamsubiri Simon Msuva. Haya, mpira moja mrefu unapigwa, kuna goalkeeper huku. Anakuja kutafuta mbele huku sasa ni nani huyu? Ni Oja. Lakini wameshapora mpira. Sunday Olise amini kinachotokea uwanja wa Taifa. Hiyo ndio Green Eagles. Pembeni kule Mbwana huwa anafiatuka maeneo kama hayo. Haya, vizuri kabisa, anajaribu kuangalia, anapenza pasi moja nzuri kweli kweli, hiyo hatari. Haya, anajaribu kuangalia, piga shuti moja namna gani, goalkeeper inakuwa ni chakula ile. Thomas Ulimwengu, shuti lake la pili ambalo linalenga goli. Thomas Ulimwengu, lakini alikuwa mbali kweli kweli. Ni John Bocco yule. Hebu tuangalie. Ya, nilikwambia John Bocco anaweza kupiga mipira hiyo na inalenga goli.
sana. Kafanya jaribio zuri hiyo
Haya, nafasi ilikuwa nzuri kwa John Bocco. Mechi kama hizi goli moja linakutosha. Au unataka nini?
sana. Hapa kinachotaka upate point tu, na tukipata matokeo hapa ingekuwa kitu kizuri sana, kwa sababu tungekuwa tuko sawa na hao watu Nigeria.
Maana unachotaka wewe ni ushindi. Nigeria pointi 3.
Kwa hiyo tungefanya kundi libakie kwenye sintofahamu.
Yeah, kuangalia pengine na Misri naye anaweza akazuiliwa na Chad, alafu mambo yakawa mazuri.
Na bado mechi inayofuata itakuwa Nigeria na Misri. Kwa hiyo inaweza ukajikuta ina balance kundi inapomaliza mechi za mzunguko wa kwanza
Kwa hiyo ningeweza kuwa na nafasi. Wenzetu kwa kweli mwalimu wanatumia sana viwanja vyao vya nyumbani.
sana.
Kichwa kile kinacheza vizuri na Cannavaro nyuma huku. Anakwenda kucheza pembeni huku sasa ni Oja. Vizuri kabisa. Pembeni kule Lukmani sasa anacheza deep. Goal kick, amecheza vizuri kweli kweli kijana yule, kamgongesha mtu. Amemgongesha pale yule ni Godfrey. Olisa anawauliza vipi jamani, vijana hawa hapa kwao lakini tuna nafasi ya kuwafunga. Ndemla pembeni. Said Ndemla kwa kweli anacheza maridadi kweli kweli.
Natoa pasi za uhakika sana.
Haya, namna gani hapa nani huyu Shomari Kapombe, pasi yake, pasi mkaa ile inanasa katikati. Anakuja pembeni huku vijana hawa ni Odak. Anaingiza mpira mmoja mzuri, yuko pale anakaa imara. Anakuja kucheza sasa ni Said Ndemla. Ndemla anaangalia, anataka kupenyeza tena mpira ule. Pembeni kule anakwenda sasa ni nani huyu? Haya, pembeni anajaribu kugeresha, anaingiza pasi moja nzuri kule. Mdathi yule pembeni kule Haji anaingiza pasi moja nzuri huku. Bwana anaingiza cross hiyo namna gani hapa? Huyu ni Shomari Kapombe. Anashindwa kutumia hiyo nafasi. Haya, anakuja kucheza huku. Mpira unapigwa juu juu hapa. Anacheza kwa kichwa pale, anaweka, anacheza vizuri. Namna gani pasi ile, chenga ile. Pembeni kule sasa anakwenda kucheza huyu ni nani? Nuhu. Pembeni kule sasa anataka kuiomba hiyo mpira ule. Haya, Mbwana namna gani anagongesha mtu Mbwana Ali Samatta, lakini referee anasema wewe umegongesha mpira mtu. Bado sijaona watengenezane mipango ya goli mwalimu.
Bado kwa kweli hali yani inaonekana pasi zikitokea pembeni zinatengeneza nafasi nzuri sana ya goli kwetu, lakini kwa kutokea kati bado hatujapata nafasi zile za penetration pass. Lakini kwa cross pass tumepata zile nafasi mbili. Tatizo tu umaliziaji ulikuwa haukuwa vizuri sana, hasa kutokea upande wa kushoto kwetu kwa beki wao wa kulia. Inaonekana tukitoka kule tunapata nafasi fulani yani.
Kwa hiyo mimi nafikiri kama tunavyoona huo mpira Stars ingetokea pembeni kushoto na kulia kuliko kupita katikati, kuliko na inakuwa ni rahisi zaidi.
Pembeni kuna faida zaidi kuliko kutokea kati. Kwa sababu sijaona nafasi ambazo zimetokana na penetration pass, sijaona kwa maana ya kutokea katikati, lakini kutokea pembeni naona zinapigwa cross, saa nyingine zinatukuta katika hali nzuri, lakini umakini umesababisha mpaka sasa tusiwe na goli.
Haya, beki yule anakwenda kucheza yule ni nani? Yule ni Solomon Kwambe.
Beki nambari 2 anarusha mpira moja mzuri huku akimtafuta mwenzake kule Godfrey, anachelewa, anakuja kucheza katikati hapa, lakini anacheza vizuri huku sasa pembeni huku. Haya, wanaamsha tena mpira huo, unakuja huku goalkeeper anaambiwa njoo ucheze mpira huo. Ali Mustafa Batezi anatambariza mpira ule vizuri. Batezi 1 2 3 anapiga mpira moja mrefu huku sasa mpira unakuja anacheza kwa kifua chake. Anakwenda kucheza side Ndemla katikati pale. Ndemla kuna mtu pembeni kule. Pasi moja nzuri anaweka kwenye kifua chake sasa Mbwana Ali Samatta anageresha Mbwana. Mbwana anataka kumfinya mtu, Mbwana anaingia pale bila shaka ataangushwa chini. Refari anawaambia wewe Mbwana vipi? Naona kama ni mazambi yale mwalimu. Au ndio hivyo tena kajigongesha.
Kwa tafsiri ya refa, lakini inaonekana kama alifanywa mazambi fulani.
Kazuiliwa, hebu angalia picha hii. Ametuliza vizuri. Kamfinya 1 2 3.
Ni obstruction kwa sababu kamzuia kwa kweli, kamzuia kabisa kwa mikono.
Haya.
Lakini mwamuzi naye ni binadamu, kwa hiyo pengine hakuona.
Huyu mwamuzi anatoka Rwanda, hataki tuende AFCON.
Hapana, hawezi kuikataa nchi ya East Africa. Sema tafsiri yake kwa sababu naye ni mchezaji humo ndani na anachoka kama wengine.
Kwa hiyo wakati mwingine maamuzi yake inaweza kawa sio sahihi.
Yanapita kombo.
Mtu karuka chuku chemba leo nimeiona hapa. Tik taka hiyo. Namna gani anacheza vizuri, mpira unatoka. Mpira unarusha za kuelekea lango la timu ya Tanzania. Pembeni huko anakuja kucheza nani huyu? Jezi nambari 7 mgongoni, huyu ni Godfrey. Hapana, huyu ni Uja. Amwachia beki nambari 3, huyu ni Solomon. Pembeni huku sasa anacheza katikati vizuri. Anajaribu kutuliza vijana wa timu ya taifa ya Nigeria. Anapenza mpira mmoja mzuri hapa. Pembeni huku sasa 1 2 3 hapa, wingi ya kushoto. Anajaribu kuangalia pembeni huku. Haya ni Uja yule. Anamwekea huyu ni Emmanuel. Anacheza vizuri nyuma hapa. Haya mpira unaingizwa bila shaka, anapenza mpira mmoja mzuri, anataka kugeuka. Tani moja nzuri, piga shuti lakini anagongesha. Mwalimu, hii Nigeria sio ile nayejua. Kwa jinsi hao vijana wanavyogeuka hapa kwenye boksi. Sijui kama kina Victor Moses wangetuacha. Mbwana sasa, Mbwana anaamua kuanzisha mwenyewe. Haya anageuka Ndemla, Ndemla anagongesha mtu, anawekewa mguu. Anakwenda kucheza vizuri sasa ni Shomari. Haya pasi moja kupenyeza, anakuja kucheza huku namna gani anajigongesha, referee anasema vipi wewe? Huyu ni bila shaka ni Faridi Musa. Anajigonga gonga hapa. Mpira anacheza pembeni huku, pasi moja nzuri hiyo. Anageuka 1 2 3, anaingiza Godfrey kule, weka kwenye kifua chake, anatuliza. Pembeni kule wingi ya kulia. Nigeria wanatusoma tu, hawana wasiwasi, manake wanajua kabisa wana uhakika kwenye uwanja wao nyumbani watatufunga. Haya anacheza pasi moja nzuri. Inaingiza pasi moja namna gani? Mwalimu anakabia macho ule mpira.
Ilikuwa ni shambulio baya sana kwetu.
Ile ni goli, mpigaji tu.
Ilikuwa ni shambulio baya sana kweli. Mpigaji hakuwa makini.
Mpira ule kwa kweli kile kichwa mpira yani beki ule mpira umempita juu. Badala ya kucheza kwa kichwa huo mpira. Angalia alivyocheza.
Walijipanga vibaya pale kwetu, lakini
Cannavaro, tumia kichwa.
Cannavaro alipeleka mguu
Kwa nini upeleke mguu wakati hiyo nafikiri tunasema zaidi wachezaji wacheze mpira ya juu kwa kichwa kuliko miguu.
sana, kwa sababu angeweza kusababisha faulo na ni ndani ya box.
Na hakuna kitu kingine referee anasema ni miguu 12 ya mtu mzima. Kuna watu wananitumia SMS hapa, siwezi kuzisoma. Anatuma SMS kwenye simu yangu ya mkononi. Siku hizi lazima uilipie shilingi 500 SMS yako, kwa hiyo siwezi kuisoma.
Sasa
Haya, kuna mtu kaanguka pale. Naona pale madaktari wa timu ya Nigeria wako kumwangalia labda kumpa ile huduma ya kwanza. Mwalimu, tumepata nafasi 3 za kufunga, hatujazitumia. Unafikiri tatizo ni nini hasa?
ndio hivyo tatizo umaliziaji, na timu yetu ya taifa imekuwa muda mrefu ikipata shida ya umaliziaji, kwa hiyo ni changamoto kwa kweli, na ukikosa nafasi kama ulivyosema awali unaweza kujikuta mwenzako anaipata afu baadaye inakuwa hali ngumu. Huu ni mpambano mkali kabisa, inaonyesha mechi hii kila mtu hataki kumwachia mwenzake nafasi hata kidogo yani.
Na kama unavyoona hapa jinsi wachezaji wanavyocheza kwa nguvu, ari wakikabana vizuri kweli kweli. Naona kachanika kijana huyu, jezi nambari 4 mgongoni. Atakuwa ni nani huyu? Ni bila shaka atakuwa ni Emenike, Emmanuel Emenike. Hebu tutaangalia. Haya, hawa watu wamejaa, sio haba.
Watu wamejaa, watu wamefurika, watu wamekuja kuiunga timu
Hilo ndio lile jukwaa jingine ambalo na hao kama kawaida yao
Huu upande wa ule jua kali
wajua kali kule Urusi kule wanaita wenyewe jukwaa la Urusi.
Urusi.
Labda ni kwa nini ile jina limetokea Urusi. Haya, mavuvuzela yanapulizwa. Kuna mtu anampigia simu Mwalimu Katomondo, anamwambia asipige simu hapa, tunafanya kazi yetu vizuri kweli kweli. Haya, mpira umepigwa huku, Cannavaro anarudisha kwa miguu vizuri kabisa, anakwenda kutuliza Haji. Naona kama Stars wamepunguza ile kasi yao.
Wamepunguza kasi na Nigeria wameongeza kasi dakika hizi mbili. Kwa timu yetu inatakiwa iwe makini sana.
Haya, anacheza Kapombe. Kapombe anatuliza. 1 2 3. Kapombe tena. Pasi hizi zinafika, anageuka Kapombe. Alishafanya majaribio kule wapi? Ufaransa.
Ufaransa akaamua kurudi.
Akaamua kurudi.
Ndio mpira, ndio mpira, mipango bwana, huwezi kujua kwa sababu wao wenyewe ndio wanajua ukweli zaidi.
Alishindwa kuvumilia. Haya, sasa huyo ndo Simon Msuva. Bila shaka mbio zile zinakuja. Ametoka nani? Ni Faridi Musa.
Faridi
Haya, Farid Mussa naambia kijana, wewe umejitahidi. Mpishe mfungaji bora wa Tanzania ligi iliyopita. Haya, ndio huyo Simon anaingiza cross moja nzuri namna gani pale. Simon Msuva hawamjui.
sana, ilikuwa cross nzuri na ameanza vizuri kwa kweli.
Alikwenda kucheza kichwa kile, John Bocco Adebayor kachanika pale, naona damu zinamchuruzika. Atakuwa amechanwa.
Kachanika, kachanika, kachanika.
Naona damu zile zinachuruzika, naambiwa atulie pale pale alipo. Simon Msuva, John Bocco Adebayor, bila shaka yule kuna bega la mtu pale limegusa. Ilikuwa hatari kweli kweli. Mwalimu, ujio wa Simon Msuva unahisi anaweza akafanya vitu vyake.
Utachagiza kitu fulani kwa sababu ni mchezaji mwenye kasi, kwa hiyo ina maana yake hata wachezaji wa viungo watampigia pasi nyingi kwenye nafasi kwa kutegemea spidi yake. Kwa hiyo naamini ataongeza kitu fulani.
Na mimi nategemea kuna wakati mwingine wewe unaweza ukaingia mwenyewe, unatishia kama unapiga cross alafu unaingia kwenye box. Alafu unaangalia je utaguswa?
Simon pia sio tu anacheza, yeah, ni mtu ambaye pia huwa anakuwa na dhamira hasa ya kufunga.
Kama hakuna mtu anayekugusa unafunga.
Kwa hiyo ni kiungo ambaye mara nyingi anaingia ndani kwenda kufunga.
Haya, Msuva anaingiza kona moja nzuri hiyo, namna gani, piga shuti ile. Anaokoa. Vipi tena? Ameamua kuokoa badala ya kufunga.
Cannavaro alipanda juu kwenda kufanya mambo.
Amecheza, ameamua kuwa beki sasa, kucheza kama nafasi yake badala ya kufunga. Lakini alijitahidi, alitaka aunganishe moja kwa moja huo mpira. Anakwenda kucheza sasa kule ni Solomon. 1 2 3, Solomon anarusha mpira kumtafuta Godfrey, anacheza kwa kichwa cha kinyume nyume. Haji Mwinyi anakaa imara. Anacheza vizuri hapa. Haya, pasi moja nzuri anawekea pembeni kule, anakwenda kucheza kule, ni nani huyu? Ni Haji. Anafinya mtu. Anaingiza cross moja nzuri namna gani hapa? Tuliza hiyo Mbwana Samatta, lakini anachelewa. Godfrey pembeni huku sasa anajaribu kuingia, anaingiza pasi moja nzuri huku, hatari kwenye mlango wa timu ya Tanzania. Goalkeeper ametoka anafinywa. Goalkeeper hatari hiyo, beki wanakaa imara. Goalkeeper alishaenda marikiti kule, mabeki wanakaa imara. Mwalimu, ile ilikuwa ni goli.
Ilikuwa ni shambulio hatari sana kwa sababu kipa alichelewa kutoka akajikuta anaenda kupishana na mtu. Kwa ni shambulio hatari sana kwetu.
Haya mbwana, haya Msuva, piga shuti Simon Msuva, lakini shuti lake lile linapaa juu ya lango. Simon Msuva huwa anaweza kujaribu jaribu.
Anajaribu lakini anahitaji awe makini zaidi kwa sababu mechi hii inahitaji umakini zaidi kwenye kumalizia.
Haya, mpira anakwenda kucheza goalkeeper, lakini nafikiri kuna mtu yuko chini huku. John Bocco Adebayor hajarudi uwanjani. Simon Msuva aliangalia, sio vibaya kujaribu, bahati mbaya, lakini alikuwa amepiga vizuri kwa sababu goalkeeper alikuwa amesogea.
Sio mbaya, sio mbaya kwa sababu ona ile tukio
Hatari kweli kweli. Haya, hatari kweli kweli. Hatari kweli kweli. Kama hatuwezi kushinda hii mechi zikiwa zimesalia dakika chache, kwa Kwa kweli tuna kazi kubwa sana ya kufanya. Mashabiki ndio hao wanashangilia kweli kweli. Hawa Nigeria, hawa wamekuja au ni Watanzania wale wa Nigeria wanakaa Tanzania?
Wa Nigeria, wa Nigeria. Hapana, ni Waafrika wenzetu ambao wanaishi pia Tanzania hapa.
Nasikia wengine mnaotumia kwenye ndondo mnacheza nao mipira wapo, lakini hawajasajiliwa.
Wapo wengi wanacheza mpira mtaani, wanafanya kazi zao nyingine na wanakuja viwanjani kama wacheza mpira, familia inakuwa moja, wanashiriki kwenye Ndondo Cup.
Au utasikia wakati mwingine tunamsajili mtu kumbe katoka hapa hapa anajidai katoka zake Nigeria.
Katoka hapa hapa, exact, katoka hapa hapa.
Nimekutana nao kwenye mechi mbalimbali za timu yetu ya TBC1. Nafikiri Katomondo unajua timu yetu kabambe ya TBC.
Anaijua habari zake nazijua.
Sasa mara nyingi tunakutana nao tunacheza mechi za kirafiki na timu mbalimbali, basi unakuta wa Nigeria wanachomekewa. Wapo wengi Tanzania.
Sawa sawa.
Kwa nini tusiwape uraia wacheze mpira?
Si mpaka wafikie viwango vinavyotakiwa.
Kuna kijana yule mrefu anacheza, alikuwa sijui alitaka kusajiliwa Simba akaenda Coast.
Anaweza
Mrefu kweli kweli yule Obina.
kama ana kiwango cha kawaida huna sababu ya kufikiria hilo, lakini kama ana kiwango cha ziada unaweza ukafikiria hilo.
Haya. Vijana wa Nigeria anapisha ule mpira mmoja unapigwa mbele huku anatafuta John Bakua Adebayo anachelewa. Haya, anabetuliwa mpira hapa vizuri. Vijana wa timu ya Nigeria kwa kweli leo wao na Mbwana Samatta, pasi moja nzuri 1-2 hiyo. Haya, anakwenda sasa Simon Msuva, Msuva anaingia, Msuva anaingia. Msuva anajaribu kuzuiliwa pale. Msuva hao wamecheza mpira, wamecheza Ulaya, unapewa msuli unakaa pembeni. Huwezi kujitangulizia namna hiyo.
Ni mpira ambao huwezi kupasua ngome ya watu kiwepesi kwa kweli, kwa sababu watu wote wako makini yani. Kwa ni mpira ambao unatakiwa ukipata, unaangalia uwezekano, toa pasi, safiri bila mpira, utaikuta pasi njiani yani.
Kocha wangu wa football alikuwa ananifundisha Sande Kayuni, anasema ile unafanya jockeying. Unamlinda mtu anatoka pembeni, wewe wala huna wasiwasi naye.
Una wasiwasi.
Haya, jockeying inaitwa hiyo. Kama hujui Katomonda, najua kocha mwenzangu hapa. Haya, anaenda kucheza mpira kule pembeni sasa. Anaenda kucheza ni goalkeeper yule Ali Mustafa Batezi, anapiga mpira moja mrefu. Unakuja hapa. Namna gani anacheza kwa kichwa. Haya, vijana wa Nigeria anajaribu pengine kushambuliza na moja mpira moja mrefu huku. Ah, chakula goalkeeper. Alihisi goalkeeper amesogea mbele, kwa hiyo akajaribu bahati yake.
Alihisi sasa hivi
Haya, pembeni kule anakwenda sasa Godfrey, kijana aliyeingia vipunde, kijana matata kweli kweli. Kuna mtu pembeni kule asije akapenyeza mpira kule wingi ya kulia. Haya, mpira unakuja hapa. Vijana wa Nigeria wanajaribu kupunguza pressure Tanzania. Anageuka pale vizuri, anapewa msuli, bado anageuka. Anacheza vizuri. Pembeni kule anakwenda kucheza sasa, huyu ni haya Mbwana Samatta ameunasa na uomba huo mpira namna gani? Haji. Sijui namna gani hawezi kwenda na kasi ile ya Mbwana.
unapoteza pasi, utulivu.
1-2 ile angeweza kucheza Mbwana Samatta, na mjua pembeni kule angeenda. Haya, wanaenda kucheza sasa Nigeria. Dakika zilikuwa kweli niseme tu ni kama vile zimeisha. Hebu tuangalie mambo yatakuwa vipi. Pembeni mpira unaingizwa huko. Anakwenda kucheza vizuri pale, anatoa nje ni kona. Haikuwa haja yote ya kutoa mpira. Ange screen au anamgongesha mtu na inakuwa unatoka.
Kulikuwa na uwezo fulani. Na kwa dakika hizi ni hatari zaidi yani, kwa sababu
Kwa kweli lazima tuwe wajanja. Na Nigeria ukipata goli hapa pointi 6 itakuwa ni vigumu sana kuwafunga. Nafasi tatu tumeshindwa kuzitumia. Godfrey jezi nambari 11 anaingiza kona moja nzuri huku. Cheza kwa kichwa kile, lakini kichwa kile inatoka nje. Almanusura anaanza haraka haraka sasa, anakuja Simon Msuva, anaangalia Msuva anapiga chenga ya kwanza, Msuva anapiga pasi moja nzuri kule kumtafuta Mbwana Ali Samatta kwenye kifua chake. Mbwana anajitangulizia, Mbwana sasa, Mbwana anataka kuingia, anamwekea kule Haji. Haya, yule ni Thomas Ulimwengu anaingiza pasi moja huku kumtafuta nani, Msuva. Msuva anakuja huku, yuko John Bocco Adebayo anacheza kwa kichwa lakini anatoa nje. Hakuna mawasiliano kati ya John Bocco Adebayo na Simon Msuva. Dakika 3 za nyongeza. Haya, mpira unarusha huku vizuri kweli kweli hapa goalkeeper na beki huyu Solomon anauacha. Anakwenda kucheza vizuri sasa, huyu ni Solomon tena anawekewa mpira. 1 2 3. Anapenza chenga moja nzuri katikati ya dimba pale, anavuka. Nigeria wanataka wanalisogelea lango la Stars.
Pembeni wingi ya kulia kule sasa. Anakwenda kutuliza ule mpira. Anaingiza cross moja nzuri huku. Namna gani striker huyo anajiangusha. Referee anasema nimekuona, ananyang'anywa mpira, anacheza pasi moja nzuri nyuma huku. Pasi moja nzuri huku. Muda wote mpira utakwenda kumalizika. Haya. Mpira unapenyeza lakini anaangusha, referee anasema weka mpira hapo. Haji Mwinyi. Haya, Mwalimu Katomondo, unapewa hongera yako kwa uchambuzi mzuri wa mechi hii.
Asante.
Kuna mtu yuko Mombasa huku. Mombasa. Haya. Wanatufuatilia.
Nashukuru kwa kufuatilia na kuisupport timu yake.
Na TBC ukweli na uhakika, hatuna wasiwasi. Haya. Haya. Nafasi nzuri kwa Nigeria hii, niseme tu mpira huo ukipigwa labda itakuwa tayari utaenda kumalizika. Hebu tuone. Haya. Anakwenda kucheza, anaingiza mpira mmoja huku, cheza kwa kichwa, mpira unadundishwa, Mbwana Samatta anaokoa vizuri huku, hakuna mkimbiaji sasa. Unaingiza mpira huku, goalkeeper. Namna gani kipa hapa? Sunday Oliseh amini kinachotokea. Hawa ndio big wanasema ni wale wakubwa wa Afrika katika soka.
Wakubwa wa Afrika katika soka
Wanashindwa kufunga ile underdog. Maana kweli si ni underdog.
na mwalimu ni mechi yake ya kwanza, kwa hiyo
Haya, Msuva sasa, mwalimu ngoja nisimulie hii. Msuva cross moja nzuri huku, namna gani goalkeeper anakwenda juu na kunyaka huo mpira. Nilitegemea lazima aende juu anyake. Alafu analala chini, hajalala huyo. Anaangalia 1 2 3, kuna mtu yuko chini. Nani tena huyu mbwana? Thomas Ulimwengu.
no, Samatta
Mbwana? Hapana, itakuwa kama sio Shomari Kapombe huyu. Piga cross moja nzuri kweli kweli, hebu tuangalie. Kapigwa hiyo, ilitakiwa iwe penalty hiyo. Kuna mtu kacheza kiwiku hapa. Umemwona?
kampiga mapema kabla mpira hujafika akamgonga.
Lakini umemzuia asi attempt kuscore.
Yeah, ni foul, ni nafikiri mwamuzi akuliona ile
Takiwa iwe ni penalty hiyo. Kwa kweli hapa sasa ndo tunacheza, wachezeshaji wanatoka Rwanda. Sijui huko Nigeria wakitoka
kutoka Senegali.
wanatoka Senegal au wanatoka kule Algeria au Tunisia. Tanzania hata hawajui kwenye mpira. Maamuzi yanakuwa ni hatari kweli kweli. Ukweli tuseme ukweli. Mambo haya ya kuuma yanatokea sana hasa kwa timu za ukanda huu wa Afrika Mashariki. Hawapati zile nafasi ambazo kweli wanastahili hasa kwa marefari. Lakini namshangaa refari anatoka Rwanda huko.
Umakini wa mwamuzi unakuwa mdogo kwa sababu kuna mambo hayaoni.
Enoki, tafuta mbinafsishaji asiyebinafsishe timu.
Haya, anacheza na mpira umekwisha, mtazamaji wa TBC1.
Umekwisha.
Tanzania inapata pointi 1 katika mashindano haya ya AFCON mwaka 2017. Bila shaka uhondo huu